Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunnaze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe pia tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani katika orodha ya miezi iliyokuwa mitukufu miongoni mwao haumo, lakini kwa sababu ya nafahati na ofa mbalimbali zilizokuwemo ndani yake, basi automatically umekuwa mtukufu kuliko miezi mingine. Na huu Mtume alisema ni shahar au ni mwezi wa ummati wake. Walaqad summiya Ramadhan bimardha dhunub, na hata kilima cha Ramadhani mushtaqun, kwa kuangamiza na kuteketeza madhambi yetu. Ni mwezi kila mwaka unakuja mara moja. Kwa hiyo niseme insha Allahu khairi, mnipe masikio ya usikivu, sitosonga sana kutokana na muda, na sunna ya khutba ni fupi tu, bas khalas. Tuzungumze mawili matatu kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Nafikiri aya zake zimo ndani ya Suratu Baqara. Ni pale Mwenyezi Mungu alipotuita kwa sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni harfu nida, ni mwito maalum, enyi mloamini, ni heshima maalum. Na hata ulama lugha wanasema ukiona maneno yakija kwa njia hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametunasubisha na marafiki zake. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiongea na wapenzi wake, ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, basi imma amrun khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu. Penginepo ni jambo lina kheri na wote tunatanabahishwa ili tupate kuingia mapema katika kheri hii situkose, au ni jambo lina shari, wote tunatahadharishwa. Kwa hiyo ukisoma kilma ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ukihesabu ndani ya Qur'ani zinakuja 70, 80, bid'an wa 80. Ni nyingi sana hizi. Zilianzia hapo hapo kwenye Bakara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Zikaja mpaka katika suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Sasa hebu tuichambue ya leo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini. Bila shaka ndio si tuliokuwepo msikitini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziongezee nguvu imani zetu, lakini pia kwa kuzifasiri aya hizi iwe ni darsa muhimu, pia ziongeze imani na imani zetu zifasiriwe na matendo. Enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la saum, mmefardhishiwa jambo la kufunga. Haina haja kuchambua sana saum, lakini hichi kilma cha saumu ni kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha. Hii saumu ina maana nyingi, ni neno linaweza likatumika hata kunyamaza kukaitwa saum, kama Mama Maryam alivyoambiwa kule, sema inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Inaweza ikatumika yani subdu, kunyamaza pia ni saumu. Lakini saumu ninayoizungumzia moja kwa moja, ambao pia wataweza kusikiliza maneno haya hata nje ya Ramadhani, watambue na kusudia saum iliyokuwa maarufu ya kujizuilia kula na kunywa kuliko kuwepo maarufu.
Na huku ndo Mungu leo ndo anakudhukuru, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la saum, jambo la kufunga kuanzia alfajiri mpaka jioni, kuiacha mtu nafsi yake na njaa na kiu na kujiharamishia mambo mengi sana hapa ndani, hata yaliyokuwa ya halali, kumbashiri mke wake, kumbusu mke wake, kumkumbatia mke wake, kuacha chakula chake cha halali. Ili jambo ni aziz, ndio maana hata sigha iliyokuja ndani yake alitumia maneno ya kutiba. Kutiba huwa ikija kwa majuhul au kwa sura hii ni kitu ambacho hakina usahali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ana appreciate jambo la saumu ni gumu, na ni gumu, na mimi naamini ni gumu. Kwa mfano kama leo mimi basi, lakini ilikuwa si amri ya Mwenyezi Mungu binafsi, nisingefunga leo na wala sikupi kwa sababu gani. Lakini jambo la saumu ni thaqil. Ingekuwa jambo hili ni jepesi, Mwenyezi Mungu akitumia vitu vyepesi kutuelekeza huwa anatumia neno kataba, kataba ala nafsihi rahma. Lakini ikija kwa kutiba ni shaqun, ni azizun, ni kitu hakina usahali hata kidogo. Na ukiamini hakina usahali, angalia hii ibara au hii sentence Mwenyezi Mungu alivyotuita kwenye jambo la kutoa roho, jambo kila mmoja anaogopa, jambo la vita, alitumia maneno kama aliotuita kwenye saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum, mnaitwa mkapigane. Sasa ukisikia kital, ukisikia vita ni kwenda katika ardhu maaraqiya, imma an tastashhida wa imma an tantasir, pengine upone, pengine ufe, na hakuna anayependa vita hata kidogo. Mtume mwenyewe hapendi, sema la tatamanna liqaa aladu. Na ndio maana ukiifasiri Kiswahili mmefardhishiwa. Angalia Mwenyezi Mungu, hii kutiba majuhul, maana yake hajulikani hata aloamrisha ni yeye Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa haya na ni fundi wa kuzungumza, amepunguza ukali kana kwamba yeye hausiki, yani kaondosha mpaka ule umiliki wake. Labda mimi ningekuamrisha, pengine ningesema katatu, nimekufardhishia wewe kufunga, lakini Mwenyezi Mungu kutiba, fuila, furidha, mmefardhishiwa na nani huyo? Ukija kusachi kumbe ni yule yule Mwenyezi Mungu mwenyewe. Angalia usahali huu, kutiba, ina maana Mwenyezi Mungu anajua jambo hili ni zito, na hapo ili usianze sasa lengo lake nini? Ana lengo zuri, akakuambia hili neno la kutiba, nasema kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu, basi amali zote anazozitenda mwanadamu nimeziacha kwake, nimemtajia malipo yake. Na hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Tukisali Ijumaa nani hajui nitalipwa nini? Ukitoa sadaka nani hajui atalipwa nini? Mwenyezi Mungu katuwekea ili tuwe na istiqdamil fadhail. Binadamu ameumbwa na tamaa. Njoo ujenge hii mimbari hapa, tia tiles, alafu utanilipa nini? Nitakuwa kadha, atafanya kwa mori. Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nenda hija, alafu nikitoa milioni zangu 9, alhajju mabrurun laysa lahu jazaa'un illa aljanna, utapata pepo. Basi kila mmoja shekhe, pepo hiyo. Mimi nikienda Maka mimi mpya. Hizi ni rehema za Mwenyezi. Alikuwa na uwezo hata amali yoyote tusijue tunalipwa nini. Ndio maana kila amali anayoitenda mwanadamu ni yake, illa siyam, isipokuwa hii funga, fa innahu li, ni yangu mimi, kana kwamba kaiweka kwake, wa ana ajzi'u bi, na mimi ndo najua nitakupa nini. Yani nitaka nikufanyie surprise. Innal adhaima kufuha al'udhama, mambo makubwa siku zote kiboko yake ni wakubwa. Mimi ni mkubwa, siwezi kukupa 1000 2000, ipo kubwa ndani yake, kuna mambo kadha wa kadha, lakini hii ni yangu, wala hutojua. Alafu akaongeza katika hadithi kudusi, yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli fa innahu li wa ana ajzi bi. Hata sikuambii nitakulipa nini, weka tu na njaa, lakini nasema yatruku ta'amahu, anaacha chakula chake na ana uwezo wa kula, wa sharabahu, na kinywaji na kiu, utash utishna, tuna kiu sisi, wa shahwatahu, na mkewe mrembo hambashiri, hamkumbati, min ajili, lakini kwa ajili ya mimi. Basi narudia yale, asaumu li wa ana ajzi, tosheka na hilo, hii ni yangu, niachie tu mwenyewe.
Mimi najua nini nitakachokilipa. Lakini kukuraghibisha akasema kutiba, jambo zito na kuita, na pengine ukahoji na kubali unanitakia kheri, lakini kwa nini unianzishie mimi? Akapunguza kidogo ukali ili usishindwe. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kafu ya tashbih. Tashbihi hiyo si kwamba ni gumu wewe peke yako, hata walopita niliwatahini na mtihani huu na walifanikiwa na mambo yao yalikuwa ni super kabisa. Kama kutiba. Leo hapa Mtambani ningekuambieni ndugu zangu, na jambo gumu zito, baada ya salatul jumua kuna mapigano. Angalia mtakavyonihoji. Hapa kuna wazee, watu wanaishi vizuri, tutaka watu roho zikawatoke. Nitamwambia hata msikiti fulani hapo wa Mtoro nilishawaambia na wao wameenda, basi angalau kidogo ule ukali unapungua. Na mle mlikuwa kuna wazee, ambia walikuwemo wazee na wagonjwa walikuwemo, na imamu wake kaenda kupigana, ambia sabaquna, alikuwa mstari wa mbele. Asa basi hili jambo tunaweza tukaweza, hebu twende kidogo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Faida yake nini? Huenda mkao wacha Mungu. Yuridu Allahu an yazra fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Mwenyezi Mungu atakaoteshe mche katika vifua vyetu, jina lake ni ucha Mungu. Unapatikana mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ucha Mungu ndio kitambulisho ya kwenda peponi hiyo. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapunguza, msije mkahoji itakuwa mpaka lini mpaka lini, ayyama ma'dudat, ni masiku machache tu ya kuhesabika, ima siku 29 ama siku 30, ayyama ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Pamoja na umuhimu wake, si watu wote watakiwa kufunga. Atakayekuwa mgonjwa basi aache kufunga, atalipa siku nyingine, au msafiri aache. Sio watu wote. Lengo Mwenyezi Mungu tu ataka kutupa sisi wepesi, wala hataki kututia uzito. Alisafiri kidogo na aya za saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusafiri nazo aya hizi karimat, akafikia maneno katikati ya aya za saumu, alipachika maneno ukiyatizama kana kwamba hayahusiani na saumu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha salaka ibadi, bedui mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, huyo Mwenyezi Mungu fahuwa ba'idan nadainahu imma qariban najainahu, Mwenyezi Mungu yuko mbali tumuite kwa nguvu sana, au Mwenyezi Mungu atakuwa yupo karibu tumnongoneze. Najainahu, maana ya najwa, an-najwa hiya almasara baina ithnain, kunong'ona ni wawili tu, huwezi kunong'ona na watu watatu, watu wawili tu. Ikaja aya hii, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Ilivyomalizika aya hii, mbele yakaendeleza maneno ya saumu tena, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ukiitizama hii aya utafikiri haihusiani na masala ya saumu, lakini yenyewe ndo aya ya Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu ana tabia hizi katika maneno ya Qur'an. Utakuta neno linaanza au sentensi inaanza, afu katikati inapachikwa sentensi, utafikiri kama haihusiani vile, lakini ulama utafsiri wasema hapo ndo penyewe hapo. Mfano tizama katika suratul Luqman, wa wasaina, anasema wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akaenda katikati ya yale maneno au simulizi ile akapachika maneno wala hakuyasema mzee Luqman pale kusema wasaina linsana, tunamuhusia mwanadamu. Alivyomaliza akaendeleza na ile story ya mzee Luqman. Nini maana yake? Hakusahau, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwingi ni hodari wa kusimulia kitu, kwamba anataka upate taalimu. Pamoja unaisoma historia ya Luqmani na mwanaye, lakini tanabah, kaa chonjo, elimika kwamba ujue hii ni ishu ya kumsikiliza mtu mzazi wake. Kwa hiyo unapata faida, lakini faida yenyewe ni mtu kumsikiliza baba yake na kumtii baba yake. Mtizame Luqman na mwanaye, ndo hapo Mwenyezi Mungu akaingiza wawasaina.
Huku ametuelezea mambo ya saumu mpaka mwezi unavyopatikana, mpaka fatwa wenye dharura, kisha akaturaghibisha kwamba yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu lidda walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Walitukabbiru llah zinaingia mpaka zile adhkari tunazozisoma Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfir, zote hizo. Alivyoeleza fatwa hizi Mwenyezi Mungu akaingiza kati wa idha salaka ibadi. Hizi nazo ni aya za saumu. Kwa nini zimeingia aya za maombi? Kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirozi mwadilifu, ama mtu aliodhulumiwa, wasaim hatta yafturu, hata aliofunga mpaka mle muda wa kuftari, angalau moja ya dua yake Mwenyezi Mungu anaikubali kwa kibarua kizito alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akakukumbusha na we uombe na hii saumu. Tuna ugumu wa maisha, tuna dhiki, tuna kesi, tuna madeni, lakini watu wengi kama hamjui huwa wanafungua maisha yao baada ya kuja Ramadhani. Sasa Mwenyezi Mungu anakuonea huruma sana brother, anakuonea huruma mashaka uliokuwa nayo na njaa uliokuwa nayo. Fanya tadharruan, usiwe mvivu kuomba dua. Hiki ndio kipindi fihi nafahatin almubadara, mnaofa, una magumu mengi wewe, basi mlilie Mwenyezi Mungu, muoneshe uhalisia wa hali yako na njaa uliokuwa nayo, laalla Mwenyezi Mungu akafungua hali yako. Umetafuta walimu wengi wa kukuombea dua, we Ramadhani ndio mwalimu mwenyewe. Njoo, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mkiwa mnatamaa Mwenyezi Mungu atakujibuni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuikamilishe Ramadhani, tutoke ndani ya Ramadhani tukiwa maghfurina aswadaa asiyaa alqiyaa awliya Allah. Waqala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Hivi sasa tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, lakini lengo la watu wengi wanasema ni mwezi wa haki. Sijui ni upi si mwezi wa haki. Ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Watu wengi sana nia yao ya kuingia Ramadhani kwamba insha Allahu khairi tutasamehewa madhambi, na ni hakika. Kwani hata ile Idi mosi Ibilisi lain akija atakaa ng'ambo ya dunia kisha akapiga ukelele kwa masikitiko, nimewafitinisha watu na Mola yao wao, washaka front line, mstari wa mbele kabisa, wanasubiri kuingia motoni. Juhudi ya miezi 11, eti umekuja mwezi mmoja tu. Hivi sasa ni watu wa peponi, anaona ni hasara kubwa. Na ni kweli huu mwezi unafuta madhambi mengi kabisa. Hadithi ya Sayyidina Dailami asema faidha jaa lailati ramadhana, ukiingia ule usiku wa mwanzo tu tuloswali tarawehe, ule usiku wa mwanzo, amara Allahu haulai almalaika an yakuffa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammad. Kuna malaika hamalatul arshi, Mwenyezi Mungu anawaambia wastopishe tasbihi za kumsabihi yeye, watuombee sisi maghfira ummati Muhammad. Lakini hadithi nyingine ya Abu Huraira anasema ikishakuja Ramadhani futihati abwabu niran, futihati abwabu sama au abwabu aljinan, milango ya mbingu inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, wasufidati shayatin, na wale mashetani waovu wote wanapigwa pingu, ili wasije kuwasumbua waja wa Mwenyezi Mungu wema ambao wanafanya ibada ndani ya Ramadhani. Ina maana vitu vitatu hivi au mambo matatu haya yanatuonesha nahnu fi shahri la yuadiluhu shahran akhar, tupo katika mwezi ambao haufanani na mwezi mwingine wote ule. Haya yote yanajumuisha kusamehewa sisi madhambi. Hata Mtume asema raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima man jaahu ramadhana wa lam yughfaru lahu, amepata unyonge mkubwa atakayepata Ramadhani mpaka ikaondoka ile zinaa aloifanya miezi mingine, zile riba alizozifanya miezi mingine, ule usengenyi na ushirikina, kama hakusamehewa katika mwezi wa Ramadhani, Mtume sema huyu kwa kweli ametoka patupu, amepata hasara, amedhalilika vikubwa. Kwa hiyo tageti yetu wengi ni kusamehewa madhambi, kuanzia mimi mzungumzaji mpaka nyote, kwa sababu sisi wote kama alivyosema imamu wa msikiti huu, kila binadamu ni khata, ana khata tikraran wa mikrara, anafanya makosa kurudia rudia. Kwa kila mmoja ana tamaa, lazima asamehewe madhambi yake, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusamehe. Sasa mwaonaje tukaingia Ramadhani tukamaliza afu tusisamehewe madhambi yetu Waislamu? Huu ni unyonge na ni mtihani mkubwa kweli kweli. Sasa ili tusamehewe, tulivyoingia katika nisfi Shaabani, kuna kitu Mtume alifanya indication kuingia Ramadhani. Ndio maana unakuta wale waliopita kabla yetu walikuwa wakijiandaa miezi mitatu kabla kuingia Ramadhani. Katika nisfi Shaabani, fadhila zake Mwenyezi Mungu alikuwa akimiminisha maghfira na afu kwa kila mmoja. Lakini Mtume asema watu wawili walikuwa hawasamehewi. Ni watu gani hawa? Akasema mushrikum billah, mtu alomshirikisha Mwenyezi Mungu mpaka akafa na dhambi hiyo, huyu hajasamehewa. Lakini mtu wa pili mushahinun, mtu ambaye ana shahana, ana chuki endelevu, ana fundo, amegombana na wenzi wake, huyu bado msamaha hawezi kuupata. Miongoni mwa miko ya kuingia miezi kama hii, hii miko ili kuingia katika miezi kama hii na miko yake ni watu kwanza kusafiana nia, ni watu kwanza kuondoleana mafundo. Kwa hiyo ninasema kitu kimoja, tuwe na sifa ya kusameheana baina yetu, kwa sababu tumekoseana. Ule ukweli, unajua hasad, kuna baadhi ya watu walisha kugredi makamu yako, waliona hukustahiki kutembelea gari unaotembelea nayo hivi sasa. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hukustahiki kuwa na mke kama huyu, wala hukustahiki upate kazi hii na nafasi uliokuwa nayo hukustahiki, wala kuongezewa mshahara. Yani wao washakukasimia kwamba we ilikuwa ukuwe maskini, uishi maskini, ufe maskini, uonekane huna mbele wala nyuma. Hayo ndio mahesabu yao, washakukasimia katika mambo mengi sana. Lakini mahesabu yao na mahesabu ya Mwenyezi Mungu hivi ni vitu viwili tofauti. Ile miwani anayokutizamia nayo Mwenyezi Mungu ni tofauti na miwani walovaa wao. Sasa hao wanakukosea na wanakuudhi kwa uhakika mkubwa kabisa, na wanakufanyia hasadi ya hali ya juu kabisa, wanakufanyia hasadi ya hali ya juu. Lakini hawa watu jitahidi sana wewe upate kuwasamehe. Mtu anayewasamehe wenzi wake, bila shaka Mtume alisema huyu ni mtu wa peponi. Lazima uondoshe mafundo. Kuna watu wamegombana, kuna watu hawazungumzi, kuna watu wana shida baina yao. Nilishawahi kupata wasia kwa mwanachuoni mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ni mwana wa chuoni fi asrina, katika zama zetu hizi. Aliishi kwingi, hizi mimbari hizi ameanza, sisi pengine hata hatujazaliwa. Sina haja ya kumtaja jina lake, lakini siku moja nilipata baraka ya kuzungumza mbele yake, na wakati mimi nilikuwa nikimsikiliza zamani, niliona haya, nikaona siamini, leo nami kakaa pembeni ananisikiliza, alhamdulillah. Nikatoa nasaha ile, lakini sikukubali. Nilipomaliza nilimfuata pembeni, nikamuuliza, alim, bila shaka wewe hizi kazi za kiroho umezifanya muda mrefu kuliko sisi, una experience ya nguvu. Ukisikia mihrabuni vitani, hapo pana shida nyingi. Kuna watu wamevunjwa heshima zao kwa simamia tu sadaka ya msikiti.
Kuna watu wametiwa chura tumboni kwa sababu yeye ni imamu na kashapoteza uhai. Kuna watu wameharibikiwa kwa sababu ya kuongoza watu, kunasihi watu. Sababu kazi ya mimbari sio clap hand for this one, sio ya kupigiwa makofi, labda kupigwa makofi na mangumi. Kwa hiyo ausini, hebu nipe wasia. Kama mimi leo naanza kuzungumza na watu, yapi yamekukuta? Naomba nisome kupitia wewe. Aliniambia kilima kimoja kizito, wala ansaha abada, simsahau hata siku moja huyu mzee. Aliniambia laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo kubwa na nitakupa faida. Haya ni lipi hilo? Akaambia ukiishi na watu, hasa wewe unayepita mbele za watu kuzungumza, jifunze sana kusamehe watu. Wengi watakukosea, wengi watakutusi, wengi watakukomenti vibaya, utadhulumiwa, utazungumzwa. Jifunze sana kuwasamehe watu. Alafu kuna sifa mbili kamatana nazo, kuna sifa ya haqqun na kuna sifa ya rahma. Kuna chumba cha haki bin haki na kuna chumba cha rehema. Tukienda haki bin haki, haki bin haki, mambo mengi yatakuwa magumu sana katika maisha yetu. Nilikuwa natamani niyamalize, lakini nitakosa sunna ya Ijumaa. Naomba nifunge hapa, tutajua sijui ni wapi tutamaliziana maneno haya, lakini tutosheke na hayo insha Allah. Tusameheane kwa sababu ya kuja mwezi wa Ramadhani. Jambo jingine nilizungumze kama kauli taarifa. Mbele yetu kumi litakalofuatia litakuja kumi la mwisho ambalo ndani yake kuna Lailatul Qadri. Tulipigie tu mahesabu. Lailatul Qadri imepigiwa mahesabu ni khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa sawa na miaka 83 na miezi 6. Mwenyezi Mungu akikuafikisha usilale nyumbani, fataharaha, ukatafuta huu usiku, Mwenyezi Mungu akikuafikia ukiipata Lailatul Qadri, kama umepata miaka 50 na ndani ya maisha yako ukawa umepata Ramadhani 45, Ramadhani 20, lakini umediriki zote Lailatul Qadri, utakuwa wewe umeishi umri mdogo, lakini utakuwa umetuacha mbali sana kimatendo, kwa sababu Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 ama 70, ni wachache tu watakaovuka hapo. Ndio maana yeye mwenyewe Mtume kiongozi wa umma mzima kaondoka na miaka 63, na saibu yake Abubakar ni Siddiq kaondoka na miaka 63, mkewe Khadija binti Khuwailid kaondoka na miaka 65, na wengi kati ya sahaba ulama. Mtizame Imamu Shafi ameondoka na miaka 50 tu, na hata mjomba wako na babu yako na mimi na wewe tutaondoka pengine kwa umri huo. Nani anatamaa kufika miaka 100? Sasa kwa umri uliokuwa nao, ukipata hizi Lailatul Qadri zisikupite pite 20 30, ndugu yetu, utakuwa umeishi umri mdogo, lakini utakuwa mahesabu yako akhera kama watu wa zamani walioishi miaka 1000 2000. Kwa hiyo maakum fursa au maana fursa, hii ni fursa tudhahabia, ni golden chance hii. Tujitahidi kila mmoja Ramadhani hii asikose. So sisi ni tuna uhaba wa matendo mazuri, tukifanya hivi insha Allah laalla Mwenyezi Mungu akatukubali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari na atujalie kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.